So dakta, mpenzi mtazamaji, ni tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2022, ikiwa ni fahari yangu kukuletea kipindi cha Tamrini, na hii leo studioni tunaungana na seneta wa kaunti ya Mombasa Mohammed Faki na mwanasiasa Ben Mulwa. Tutakuwa tunajadili masuala ya siasa za Nairobi na siasa za Mombasa na hali kadhalika siasa za humu nchini, mtazamaji, ikizingatiwa tu ni miezi 6 hivi kabla ya uchaguzi mkuu wa 2022, tukiwa na siasa hali tete zikiwa zinatokota tu katika kinyang'anyiro cha mwaka 2022. Mfasiri wa lugha ya ishara ni Ann Wangechi. Andamana nasi kuanzia sasa hadi mida ya saa 7 tukufahamishe kuna nini. Asanteni sana wageni wangu, karibuni sana kwenye studio za KBC.
Asante, nashukuru.
Na tutaanza katika kaunti ya Mombasa.
Ndio.
Faki, nitaanza na wewe na tuangazie swala la hatua ya makasha ya mizigo kutakiwa kupatiwa SGR, na kwa kiasi kikubwa hali hiyo ikaonekana kuzua hisia tele kutokana na kwamba baadhi ya wakazi katika kaunti ya Mombasa walipoteza nafasi ya kazi. Wewe ni mojawapo wa wabunge katika bunge la Seneti. Pengine kwa mtazamo wako hali hiyo unaona kwamba ilikuwa haki kwa wakazi wa kaunti ya Mombasa?
Ilikuwa si haki, lakini kwa vile ulikuwa ni mradi wa maendeleo ambao ni mradi ambao utasaidia pakubwa kuweza usafirishaji wa mizigo. Awali tulikuwa tukiupinga. Tuliupinga hata katika kura za 2017, ilikuwa ni katika moja wapo ya maswala ambayo tuliangazia zaidi, kwa sababu tulikuwa tunajua kwamba athari kama hizo zitakuja. Na athari hizi hazikuingia Mombasa peke yake, lakini zimeingia mpaka karibu na Nairobi, kwa sababu miji mingi ambayo iko katika barabara ya Mombasa Nairobi iliathirika na usafirishaji wa makasha, kwa sababu makasha mengi yalikuwa yanabebwa na barabara. Kwa hivyo ilipoingia reli, ikawa baadhi ya maagizo ambayo yametolewa na serikali ni kwamba mizigo yote ya makasha ibebwe na train ya SGR, na ndio tukaandamana, tukafanya kila tulilofanya mpaka mwisho serikali ikatuita, tukaja tukafanya mkutano hapa na magavana wa Mombasa pamoja na wabunge wote wa Pwani katika Harambee House na Waziri Matiang'i na Waziri Macharia. Baadaye kupatikana mwafaka kwamba hakuna kulazimisha makasha kubebwa na reli. Wale ambao wanataka kubeba na barabara waruhusiwe kubeba na barabara, na wale ambao wanataka kubeba na reli wabebewe na reli. Na nafikiri hiyo ikaanza kutekelezwa, na hata ukisasa ukienda katika poti ya Mombasa hivi sasa utaona msururu wa magari ambao wamesimamishwa pale wangojea kuingia ndani kuweza kubeba makasha na kutoa. Kwa sababu kwa sasa reli nafikiri inaweza kubeba asilimia kama 30-40. Ile inayobakia inabebwa na barabara. Na utaona wewe ukienda barabara Mombasa Nairobi utaona magari yalivyo mengi yanayobeba makasha. Lakini sio kwamba tatizo limekwisha, tatizo liko bado, kwa sababu ile biashara ya clearing and forwarding ambayo ilikuwa inafanyika Mombasa, kwa sababu mtu anakuja Mombasa ana clear mzigo wake. Sasa wale wanaokuja kufanya clearance, biashara ile sisi tumeipoteza, sababu clearance ilikuwa inafanywa Nairobi. Sasa clearance imepelekwa mpaka Naivasha, ambako kule hakuna labda vifaa vya ofisi na vitu vingine ambavyo vinatakana kuweza kuharakisha biashara ile.
Naam, pengine Faki tukimshirikisha Ben Mulwa kwenye swala hilo.
Naam. Naam.
Ben, unafahamu kwamba swala hilo ni swala ambalo lilizua hisia kote nchini, sio katika kaunti ya Mombasa.
Naam, kweli.
Lakini pengine kwa mtazamo wako ni vipi ambavyo tunaweza kupata usawa kuhakikisha kwamba biashara za wananchi wa kawaida haziathiriki pasi pia na kuendeleza maendeleo ya serikali kwa kutumia pengine SGR?
Mwanzo ni muhimu tukubaliane ya kwamba miaka karibu 9-10 hivi imepita, kumekuwa na changamoto kubwa sana ambapo wananchi wanajipata katika mahangaiko ambayo yametokana na mipango ya serikali ambayo imeelekezwa kutekeleza kuangamiza biashara badala ya kuweza kusaidia biashara kunawiri.
Naam.
Sio sekta ya uchukuzi peke yake. Kuna kwingi ambako tumeona sekta ya ukulima, hata sekta ya usafiri vile sasa tuna changamoto na sekta ya bodaboda. Ambalo ningependa kuchangia kuhusu sekta uchukuzi wa bidhaa na kutumia reli au kutumia barabara kutoka Mombasa.
Naam.
Unapata kwamba Wakenya wengi wamejitolea Kwa njia zao kidogo kidogo kuweza kujimudu kimaisha na kuweza kujinawiri kiuchumi. Na ni muhimu serikali iwe kwanza inatizama kabla tuwe na policy au kama tutoe maagizo kuhusu jambo fulani, ni vipi itaweza kuadhiri wale ambao ama wale tunaita stakeholders wako katika ile sekta. Manake uchukuzi Kenya tukitizama sasa hivi kumekuwa na maendeleo zaidi kuhusu ama infrastructure development vile tunaweza sema. Tumejenga mabarabara mahali kwingi ambapo hakukuwa na barabara zile. Ukitizama reli ambayo tunaongelea kuhusu bado haijaweza kufika kila pembe la taifa hili. Kwa hivyo ni vigumu kuanza kushurutisha ama haifai kuanza kushurutisha wale ambao wanahusika katika sekta hile kutumia uchukuzi wa aina fulani wa zidi ya yule mwingine, badala ya kuhakikisha kwamba kuna usawa na kuhakikisha kwamba tunatoa support mechanism. Yani tuwasaidie kama ni wale ambao wanatumia barabara vile senator ameeleza hapa. Tuseme mimi ni mfanyabiashara na niko na pengine godown yangu iko mahali kama Kitui. Sasa haifai unilazimishe nibebe mzigo wangu hadi Naivasha na reli, ndipo sasa niweze kufanya clearance pale, ndio nisafirishe tena na barabara kwenda Kitui. Distance ama urefu wa kutoka Kitui kwenda pengine Naivasha ni sawa na kutoka Mombasa hadi Kitui kupitia barabara. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo itakuwa muhimu serikali kuzingatia, kuzungumza na wale ambao wanahusika katika kila sekta kabla ya maamuzi kufanyika katika sekta hizo.
Naam, wanasiasa.
Kwa kuongezea hiyo mradi wa SGR nafikiri haukufanyiwa ile inaitwa public participation na feasibility study yake pia haikuwa nini, kwa sababu zile athari zote ambazo zimetokea zilikuwa ni vitu ambavyo serikali wangekuwa wameweza kuviangalia mapema
Na feasibility study pia.
Naam.
na baadaye wakatoa ni njia gani mwafaka wataweza kupambana nazo hizo athari ambazo zilikuwa zimepatikana, zile changamoto ambazo zitatokana na kutekelezwa kwa ule mradi.
Naam.
Ndio.
Pengine kwa sasa tukielekea katika masuala ya uchaguzi mkuu ujao, ni kwamba wanasiasa kwa sasa mnajikita katika ahadi ambazo mnatoa sana, ni kwamba mtahakikisha kwamba kuna nafasi za kazi.
Ndio.
Sasa pengine tuangazie uchumi wa samawati katika kaunti ya Mombasa.
Ndio.
Umekuwa seneta kwa miaka 5 hivi, pengine kuna sera ambazo umeleta kuboresha maisha ya watu wa Mombasa, na unapotafuta pengine kipindi cha pili unapania pengine kuleta mabadiliko gani, ama ni vipi ambavyo unapania kuleta sera mbili tatu ambazo zitaboresha maisha ya watu wa Mombasa?
Kwanza kabisa kuhusu uchumi samawati ni bahari kubwa sana ya uchumi samawati, kwa sababu kuna usafiri wa bahari, kuna utalii wa bahari, kuna fuo za bahari zile ambazo zinaweza kutumika kwa ile tunaita deep sea diving, pamoja na ile wind surfing ambazo unateleza katika mawimbi na unakwenda unapelekwa. Hiyo watalii wengi wanafanya sehemu za nje. Kwa hivyo tukiangalia huo ufuo wa bahari wote unaweza kutumika vizuri. Hatuzungumzii kawi ama wind power ambayo inatokana pia na bahari, kwa sababu mawimbi ya bahari yanaweza kutumika ili kugenerate electricity, umeme ambao utaweza kutumika katika maeneo yetu.
Naam.
Kwa hivyo kwa sasa sidhani kama serikali imeweza kuangalia kwa upana zaidi swala la uchumi samawati. Mwaka jana walituita mapema nafikiri kuzungumzia swala hili, lakini bado ile policy haijajadiliwa kikamilifu. Sisi kama viongozi hatujahusishwa kikamilifu kuijadili ile policy ya uchumi samawati ili kuiboresha na vile vile pia kuridhika kwamba itasaidia watu wetu. Licha ya hiyo, utaona kwamba katika Mombasa kuna sehemu ambazo utaweza kutumia kwa utalii. Ukiangalia Tudor Creek inaanza pale katika Nyali Bridge na kuja mpaka mwisho karibu kushikana na sehemu za Rabai kule. Ule ni ufuo mzuri ambao unaweza kutumika kuweza kuleta watalii na kuweza kufanya usafiri kwa rahisi. Kwa mfano hatuna sisi kama kaunti ya Mombasa mbali na feri, hatuna usafiri wa bahari. Kwa mfano kutoka upande wa Old Port ambao iko Island na kwenda upande wa pili, upande wa Nyali, ambao itasaidia pakubwa kuweza kusafirisha watu.
Naam.
Na kwa sababu gani? Hatujajengewa zile jeti za kuweza kuwapeleka wananchi kuland wakiwa safi na kubodi boti zao wakiwa safi bila kukanyaga matope. Kwa hivyo hiyo ni swala moja ambalo tunajaribu kusaidiana na serikali Kuweza kupata mfadhili ambaye mwekezaji ambaye ataweza kufanya biashara ya usafiri wa bahari, kwa sababu ukiangalia hata baina ya kaunti ya Mombasa na Kwale, kaunti ya Kilifi, Lamu, zote zina fuo za bahari, lakini hatuna usafiri wa abiria kutoka Mombasa kwenda Lamu, na utapata kwamba abiria wengi wanasafiri na barabara, na barabara kwa sasa kumekuwa na visa vya uhalifu na ugaidi katika barabara ya Lamu, na imekuwa ni shida kwa wananchi kusafiri kwa urahisi, lakini ikitumika safari ya bahari itakuwa ni rahisi zaidi. Ukiangalia kama Tanzania, Dar es Salaam na Zanzibar wana vyombo vya usafiri siku nzima, lakini sisi Mombasa hatuna hata kimoja kutuwezesha kusafiri kutoka Shimoni labda Kwale mpaka Mombasa, na utakuwa hapo umepata fursa ya kuona bahari, kuona samaki ndani ya bahari, na vile vile bila kusafiri kwa njia ambayo ni ya kupendeza.
Naam, Senator Faki, kwa sasa Fisheries Act iko katika kipindi cha public participation na unapata kwamba wananchi haswa katika maeneo ya Mombasa kwa kiasi kikubwa hawaelewi kuhusiana na ile act. Pengine kama viongozi mnafanya nini kuhakikisha kwamba wananchi wanatoa maoni kuhusiana na pendekezo hilo?
Kuna sio Fisheries Act, ni Fisheries Regulations ambazo zimetayarishwa na Wizara ya Ukulima na Uvuvi na Irrigation. Tumeweza kufanya, mimi binafsi kama ofisi ya Senator Mombasa, tumeweza kufanya mikutano na BMU zote, Beach Management Units zote ambazo zinasimamia fuo za bahari zinazopokea samaki, na wengi walizungumzia kwamba katika kutoa leseni, mvuvi ambaye anajivulia mwenyewe kwa chakula chake, yani subsistent fisher, haruhusiwi kuvua zaidi ya kilo 5.
Naam. Naam. Naam.
Ushaona, ambapo tukiangalia kwa hiyo inakuwa ni shida, kwa sababu wavuvi wengi wale wanaofanya subsistence fishing anataka avue kiasi fulani, akifaulu kile cha ziada anaweza kuuza ili apate mapato ya kuweza kumwezesha kununua unga, mchele au kitu kingine cha kuweza kusaidia chakula chake.
Naam.
Kwa hivyo hiyo wote wameweza kuipinga, wakasema kwamba hii itakuwa shida kwa sababu tutakuwa tunalipishwa leseni wakati kuna siku nyingine sisi kama wavuvi tunaweza kwenda baharini tusivue kitu chochote.
Naam. Asante sana kwa kauli hizo, Senator Faki. Na pengine kwa sababu ya muda, swali la mwisho Ben, unataraji kukitoa kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi, na kwa muda wa miaka kadhaa umekuwa mwelekezi na mtoa wosia kwa gavana Mike Sonko.
Naam. Naam. Naam.
Pengine kuna yale mawili matatu ambayo pengine ulijifunza kutokana na uongozi huo, na ni vipi hasa ambavyo pengine endapo utapata kile kiti utaboresha hali katika jiji la Nairobi? Kwa kifupi tu kwa sababu ya muda.
Naam, mwanzo ningependa sana kushukuru nafasi hii manake nilipata fursa ya kuweza kufanya kazi katika afisi ya gavana Nairobi, ambapo pia nilikuwa msemaji wa ofisi yake, na katika mikakati ya kupanga kampeni za mwaka wa 2017 na ule muda ambapo tulikuwa afisini, niliweza kuyatambua mwanzo shida na tatizo ambazo zimekuwa zikikumba uongozi katika kaunti ya Nairobi. Ukitizama tangu tuanze ama tangu ugatuzi uanzishwe, ilikuwa mwaka wa 2013, Nairobi imekuwa na changamoto kwa sababu uongozi ambao ulianzisha ugatuzi Nairobi au kuweza kuzingatia yale mwananchi alikuwa ametarajia sana, hasa katika utendakazi. Ukitizama bado kuna changamoto ya uchafu na ukosefu wa nafasi za vijana haswa kuweza kujimudu kibiashara. Jambo lingine muhimu ambalo ningependa na nimeweza kujitolea kushughulikia ni kuboresha mazingira ambapo wafanyikazi wa jiji wanafanya kazi. Ukitizama kumekuwa na ukosefu wa motisha kwa wale wafanyikazi, ndipo kumekuwa na zile changamoto za mitafaruku kati ya wananchi na watendakazi wa jiji la Nairobi.